Naam, wasichana waliobaleghe sasa wana fursa nyingi za kupanga uzazi kufuatia uzinduzi wa dawa ambayo mtu anaweza kujidunga mwenyewe.
Dawa hiyo kwa jina DMPS-SC iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya Pfizer inatoa kinga ya miezi 3 na itauzwa katika maduka ya madawa ya kibinafsi.
Awali, bidhaa na dawa za upangaji uzazi zilikuwa zikitolewa katika hospitali za umma, lakini sasa wadau wa afya wanakadiria mpango jumuishi kwa kushirikisha sekta ya binafsi. Hii leo kampuni ya Philips Therapeutics kwa ushirikiano na washirika wengine wa maendeleo ilizindua dawa za upangaji uzazi za kujidunga zitakazouzwa katika maduka ya dawa ya kibinafsi.
There are always a number of options that are available for women. But one of the, I would say, the important innovations that we have seen in the last few years has been what we call this long-term protection. The product that we are launching today into the private market, because it's been available within the Kenyan market, is known as DMPA-SC, and it's a self-injection which a woman is able to use to get contraception, and it gives protection for 90 days.
First, we go to pharmacy because we trust our pharmacies. They are our healthcare providers, first point of care. However, it wasn't the case for family planning. So with Ministry of Health policies in place, the Pharmacy and Poisons Board both represented here, we were able to get those policies in place, trained pharmacies to offer quality family planning.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Newton Siele, dawa hiyo itaimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa vya kupanga uzazi katika sekta kibinafsi ambayo hutoa asilimia 40 ya huduma za afya.
Over the last couple of weeks, I would say months, that we have seen has been reduction in terms of funding, even in the public sector. So it has, of course, meant also it's very important to have such products being available within the private sector so that the patients who cannot be able to access through the public sector can also get it in the private sector.
Zaidi ya wanafamasia 500 kutoka kaunti 10 ambazo ni Kiambu, Mombasa, Nairobi, Uasin Gishu, Kisii, Kericho, Kisumu, Narok, Meru na Nakuru wamepokea mafunzo ili kutoa huduma bora za upangaji uzazi kwa asilimia 57 ya wanawake waliovunja ungo.
For injectable contraceptives, the ministry changed the policy way back in 2019 so that pharmacists are now allowed to offer injectable contraceptives. And we support the initiative as Pharmacy Board. We collaborate with partners to ensure that those who are offering the service are duly trained, the premises where they operate have adequate provision.
Wizara ya Afya imepongeza hatua hiyo na kuelezea kujitolea kwa serikali katika utoaji wa huduma bora za afya.
The women who are supposed to use the overall reproductive age, who are supposed to use, who are willing or they have a need to use family planning products, we have reached a coverage of about 57% as a country. Though we still have about 14% who cannot access. And that is therefore where we have a challenge as a country.
Mkuu wa idara ya afya uzazi Daktari Edward Serem alisema Wizara ya Afya imeanzisha mazungumzo na washirika mbalimbali kuhusu ufadhili wa miradi ya afya baada ya baadhi ya washirika wa kimaendeleo kusitisha ufadhili. Kasi Chanamasha, Darubini.